Angalia PerfectoTV for the latest trending news, music, fashion and sports.
Shabiki namba moja klabu ya soka inayocheza ligi daraja la kwanza, nazungumzia Mbeya City, namzungumzia biashara himself, I mean Izzo Biznenga, Izzo Bizness Emmanuel. Bana mchiza amefunguka kuwa kiki zinakosti sana wasanii wanaopenda kiki kwa sababu kiki zina meza na kutawala, unafikiri kwamba zenyewe ndo kila kitu, wakati sio kila kitu. Izzo ametoa wito jinsi gani ambavyo wadau wanaweza kurekebisha umpango. Izzo Bizness kwenye case anamaliza kama kawis kupitia 255.
Bana, mimi kikubwa ni mziki wangu mwanangu. Unajua kwa saizi kumekuwa na competition kubwa, lakini pia muziki nao umehamia kwenye, yani sijui unaelekea wapi, kwa sababu ukiangalia kama kaka zetu namna ambavyo walikuwa wanafanya sawa, hata kama ni wakati, lakini mtu yuko radhi hata kumcholesha labda mzazi wake au ye mwenyewe kujicholesha kwa sababu apate airtime ili watu wajue kuna kitu gani anafanya, au sio? Na kwa mimi wito wangu kwa wadau hasa wa media, irudi kidogo hata asilimia fulani ya kusupport mtu ambaye anaonekana kabisa huu muziki ni mzuri. Kuna wengi unakuta washafanya matukio fulani na ngoma zikusogea, au sio? Lakini mimi nataka kuamini kwenye muziki, au sio? Kwa sababu tuna rekodi kila siku, ndo kazi yetu. Na ndo biashara yetu. Unajua siku hizi hata vijiweni unaweza kuwa unapoa, watu hawaongelei kwamba bana huu muziki mwanangu mchizi, yani umesikia kick, umesikia mistari ilivyodondoka na nini. Yani hizo discussions zimekuwa chache. Unakuta kama msanii anajadiliwa basi yanajadiliwa matukio tu mwanangu. Yule jamaa noma yule. Bana afa na kama taga watoto yani mpaka inaisha story. Hamna ile bana kuna madude alipiga mwaka 2013. Bana kaja akashindua dude lingine 2015 pale 16 alipiga madude fulani. Alafu unakumbuka dude lingine ile alipiga featuring. Bana aliua. Hamnaga mwanangu hizo story. Sasa hiyo inaniumiza kwa sababu gani? Unajua tunapiga zetu mziki, au sio? Na tumededicate maisha yetu, tunasaidia familia zetu, tunajitahidi sana kwa sababu tunatofautiana, au sio bana? End of the day unakuwa unapeleka mziki unauamini na unaamini kabisa, na unaweza kukutana na wadau katika sehemu husika bana, hii ngoma kali, ngoma kali, ngoma kali sana. Usimamizi haupewi sana kwa sababu unaweza kukuta wewe haupo kwenye upande wa kujiboost boost sana. Mimi wito wangu ulikuwa tu hivyo, vitu vipungue kidogo, tujadili mziki, tupige mziki.
For more exclusive kutoka PerfectoTV, subscribe kwenye YouTube. Na pia unaweza kufollow PerfectoTV on Instagram na Perfect Crispin on Twitter, Instagram na Facebook.